Habari heri tu.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu bwana.
Hali ya hewa ya Zanzibar unaionaje kuelekea dabi ya
Zanzibar ni shwari, upepo sio mwanana unapepea huo. Hata joto leo limetulia. Ina maana kuna dalili kwamba wananchi wana jambo lao. Wananchi wana misemo yao. Wana misemo ya nahau, wana misemo ya mesali, zote zinapatikana uwanjani.
Misemo gani ambayo leo mnaenda nayo nyinyi wananchi? Msemo gani mnaubeba leo?
Mmoja tu. Kila mtu anashinda cha kwake. Tukutana kwenye hesabu.
Hesabu gani hizo?
Sasa takula chakula, kila mtu sana mega tonge kwa mkono wake. Hatimaye atakayeshiba mimi nimeshiba. Sasa baada ya miezi tarehe zinapangwa, siku sasa bakia masaa. Lakini ifahamike kwamba kichotota hapa sisi ni mabingwa. Kwa kuwa sisi ni mabingwa, ili tuendelee kuwa mabingwa lazima tutetee ubingwa wetu. Na ili tutetee ubingwa wetu ina maana hatumchagui wa kumwacha salama. Ili tuwe mabingwa timu zote tuzifunge. Hii ndio tuitwe mabingwa. Na ndio maana tuna mechi chache tutapiga mzigo mkubwa, tuna magoli kibao, tumetulia. Mali kwa anapiga kelele leo pale pana baridi, niliwaambia ukitaka kwenda Kilimanjaro pita Ngarenaro utakuwa wepesi. Sasa uwezi utakwenda Kilimanjaro mimi napitia Morogoro. Utakuwa kidogo hapo umeleta usumbufu. Kweli Morogoro milima ipo, lakini sio usahihi wake. Sasa na ili tuwe mabingwa wazito wakande. Kwa hiyo leo zamu yake ni tuwakande.
Elimu mabingwa lazima
Ina maana tukiwakanda hawa sasa tuna safari ya Singida imeanza. Alafu nyinyi waandishi kazi yenu kutunza takwimu na kutoa hesabu. Nani ana pointi kadhaa, nani ana magoli kadhaa, nani kafunga kadhaa, nani kafunga kadhaa.
Baada ya kumkanda.
Hiyo ndio jukumu nyinyi watu wa habari. Kwa sababu nyinyi ndio kioo cha jamii, taarifa zinafika kwenu. Lakini pia niwashukuru hata wale wengine nao waliofanya kazi nzuri kwa Watanzania, kurusha uchafu uliouona. Kuna watu wazima wamekuwa kama watoto wadogo wanaoga hadharani, wengine wanavua nguo, wengine wanachimba. Hizo shamba la miogo. Umeelewa eh?
Watu walikuwa wanachimba.
Si kwenye mitandao inaonekana. Haya sio ya Msumi lakini.
Tukajua AI.
Nani bana?
Unajua hii dunia kifuu sasa hivi. Sawa. Wewe ukifanya jambo tu, alafu uwanja huu muelewe una kamera kila sehemu. Huu uwanja wa kileo. Kila utafika utaanikwa tu. Hilo lakini tuachie. Huo ndio tamaduni yao, hawakuanza leo wala jana. Na ndio maana hata South Africa wakapigwa final waliwasha moto uwanjani. Sasa uwanja wa mpira wewe unakwenda kuwasha moto pale, unataka kuchemsha maharage. Haya hayatuhusu. Lakini kikubwa ni waombe wapenda mpira. Baada kupata futuru, tuje tujaze uwanja tuangalie burudani iliyotuleta. Kesho Mungu akitupenda salama basi tu tena kwenye vyombo turudi zetu bara kuendelea na maisha.
Mnakiamini kikosi chenu kwa asilimia ngapi? Wapo wakina Depo ambao tayari wameshaonyesha makucha yao kwamba muda wote Depo analitaka goli.
Tunasema kwa timu yangu sio Depo tu, yoyote atakayevaa jezi ya Yanga atafanya kazi ya Yanga. Yaani yoyote yule. Ndio maana nikatoa mfano hawa hawa walisema alipoondoka Mayele wamekwisha, Mayele akaondoka. Sawa. Wamekwisha. Sasa Yanga si mchezaji mmoja mmoja. Yanga ni timu, timu ni maana ushirikiano. Na ndio maana hata kanuni za mpira wachezaji wakiwa saba mechi inachezwa. Ila wakiwa sita haichezwi. Sasa na Yanga naamini kwamba hao kwa sita wale 11 watakuwepo na wale wa sub bench watakuwepo. Shaka iko wapi? Hatuna shaka kwa hilo.
Hamhofi chochote.
Hatuhofi chochote. Kwani hizo mara sita wapi wale wamekubali kwamba sasa tupigeni?
Ya kwanza hawajakubali.
Basi hata ugomvi mbabe wake yeye ndo atakayeamua. Yaani kama ni muziki yeye ndo ataamua aende na biti ipi. Sio wewe. Kama wakubali itaonekana kwenye pichi, na wakikubali watalalamika kwenye pichi. Maana yake hawa maneno hawaishiwi bwana. Hata Masai ile kabla kupigwa tena akasema hasa mpira gani? Sio tuletea mpira ule wanakimbia wanafunga tu wanakimbia wanafunga tu. Sasa hii ni fursa na uhuru wa Mtanzania kusema ya kwake, kauli yake, kwa sababu ingekuwa tunalipia TRA kila mtu maneno angechagua. Lakini ni sema la mwisho kwa wapenda michezo, akiba sio pesa tu, hata maneno mengine wewe unaweka akiba, wasiseme wanapitiliza. Na ndio maana tunasema wengine wanaweka madau ya kishenzi kishenzi kishenzi, haistahili.
Na nyinyi mnajiamini sana.
Binadamu yote sifa ya kwanza mjiamini, yule misimamo yako. Nadhani hata wewe unajiamini. Kwa na mimi ni mama, lakini nimeamua kusomea fani ya uandishi wa habari. Na katika misafara yako wengi wanafuatana na wanaume, si ndio? Lakini unajiamini, mimi ni mama, natimiza majukumu yangu. Kwa sababu unajitambua hadhi yako ya utu, Umeelewa eh? Maana hapo kuna vitu watu wanachanganya, kuna binadamu na mtu. Sasa tukienda kwenye binadamu maumbile, hata mtoto mdogo ni binadamu. Ndio maana hata hana nguo anaweza kushinda hata kutwa. Mwingine anasema huyo ana matatizo ya afya ya akili, anaokota makopo jalalani, anakula ovyo, havai nguo. Lakini binadamu mtu sasa anaojitambua thamani yake. Kama hivyo Mungu, kwa nini umejipa? Ina maana hiyo ndio thamani ya utu. Hukushindwa kutembea kichwa wazi. Sasa na ndio maana sisi tunajiamini.
Na nyinyi mnajiamini kwa sababu mmewafunga mara nyingi.
Historia sio mara miaka mingi. Wewe nenda tu kwenye kumbukumbu ndio utakuta tu. Hawa tushadunda sana hawa.
Mmewafunga sana.
Kwani hawajui?
Mmefanyaje?
Baba zao wanajua, hata watoto wadogo tushadunda sana, unajua.
Mshafanyaje? Mshafanyaje?
Tushadunda sana hawa. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kama miaka 7 mwambie kwangu kuna 500,000 hajachukue.
Miaka 7 yenyewe.
Eh?
Labda niwasabie.
Mzee Mangungu.
Yeye asapotoshe umma. Sisi tuwe kuwafunga miaka 5 mfululizo na wao wakaja wakafunga miaka 5 mfululizo. Niulizeni swali.
Miaka 7 yenyewe kutokea.
Tulianza kuwafunga sasa miaka 5 mfululizo na wakaja wao wakafunga miaka 5 mfululizo.
5.
Niulizeni swali.
Hiyo miaka 7.
Nimeeleweka si? Niulizeni swali. Kama hamna swali basi mimi niwatafasirie.
Tutafasirie.
Ehe. Katika ligi bingwa wa kwanza ni Cosmopolitan 1967. Weka vizuri hiyo rekodi yako hiyo. Sawa eh? Yanga Afrika akachukua miaka 5. Kaichukua vipi? 1968, 69, 70, 71, 72. Miaka mingapi hiyo? 5 eh? Sasa hapa tutagusiana na bingwa mmoja ambaye yeye aliingilia sheria ya wakubwa. 73 bingwa akawa Simba. Sawa eh? 74 ubingwa akawa Mseto wa Morogoro. 75 akawa na Yanga. Simba akachukua 76, 77, 78, 79, 80. 81 bingwa Pan Afrika. 82 sisi saba imeitoa wapi? Saba imekaitoa wapi?
Ya kwake hiyo.
Ndio maana wanaambia wewe wanahangaika na mpira, yeye anahangaika na mpira. Sasa hao wanachama wa Simba na viongozi wao sisi tuwaachie kama walivyo. Ina maana
Anahangaika na mpira, yeye anahangaika na nini?
unaona viongozi wa Yanga lakini yeye anahangaika na futari. Sasa inawezekana nyinyi mmempa nafasi ya uongozi, sio hobi yake hiyo.
Amempa nafasi ya uongozi.
Pengine hapo sio hobi yake, mmelazimisha tu.
Wakati wenyewe mnahangaika na timu, yeye anahangaika na futari.
Sio watu wa Simba wanasema, muona Yanga wananchi ndio utamuona, alafu tutamuona. Mangungu anahangaika na futari. Sasa watu wa Simba hawaheshimu maneno kuanzia wao mpaka na viongozi wao. Ila kwao. Mimi mchana mwema.
Mchana mwema.
Tukutane saa 2 na robo.
Nane. Hazijafika. Shuti sasa.
Za YouTube kupandisha na wenyewe. Tunapandisha kote. Zile dakika na hizo ukiunganisha title tofauti. Title tofauti.